Mbele yako nina katibu wa KITAYOCSE FC. Katibu, kwanza mambo vipi?
Kwema.
Poleni kwa jana kilichotokea uwanjani.
Asante, asante, tunashukuru.
Kabla mchezo niliona barua kupitia peji kurasa wa Instagram wa TFF ikisema kwamba mmepata ruksa ya kufanya usajili kutoka FIFA, lakini baadaye nyinyi mnatakiwa mcheze pungufu. Pengine niulize mimi swali, ni uzembe ama kuna sehemu ambapo kulikuwa kuna shida ndio maana mkapata hiyo nafasi chache kwa wachezaji kucheza jana wanane? Watanzania wangependa kufahamu.
Hiyo ni kweli, lakini nisingependa sana kuzungumzia mchezo wa jana kwa sababu tayari ulishatokea na ishapita. Sisi tunachoangalia mchezo wa mbele.
Lakini bado maswali ni mengi sana kwa wanasoka na wengi wameumiza kwa kile ambacho wamekiona. Wamesema imekuwaje, yani kwamba KITAYOCSE hawana hela, ndio maana ametokea haya, wamekuja tu ile kishikaji katika mpira, ama kuna sehemu tu makosa yametokea kwenye system wamechelewa, ama ni nini ambacho ndo kingine ambacho Watanzania wanapenda sana sasa hivi kufahamu nini ambacho kinaendelea.
Labda niseme tu kwamba shida kubwa ilikuwa kuwa sisi tulisimamishwa kwenye swala zima la usajili. Tulikuwa tumefungiwa. Tukapambana nalo, mwisho wa siku kama masaa mawili au matatu tukaja tukaachiwa kwa sababu tulilipa. Lakini baada ya hapo tukaonekana kwamba kwenye mfumo tuna wachezaji ambao tunaruhusiwa kucheza ni wanane tupo. Katika wachezaji wanane ni wachezaji wawili tu, ni wawili walikuwa wagonjwa.
Sawa sawa.
Lakini walimu tukaongea nao wakatuambia kwamba waingie hivyo hivyo hata hao wawili wagonjwa. Kwa hiyo wakawa wametimia idadi ya watu wanane. Lakini mwisho wa siku ikawa wachezaji wawili wale wagonjwa wameshindwa kuendelea na mchezo.
Ndio. Ninyi kama viongozi hamkufanya jitihada zozote za kuzungumza na viongozi wa shirikisho ili mechi iweze hata kusogezwa mbele? Kwani tunaona hata timu zingine huwa zinapeleka na maombi hayo na zinasikilizwa. Nyinyi imekuwa kwaje, yani mmeshindwa kupata nafasi?
Labda niseme mimi sipendi sana kuzungumzia habari za jana kilichotokea kwa sababu tayari hicho kitu tayari kilishatokea na kisha kuwa hivyo hakiwezi kubadilika. Mimi nachoomba niulizwe tu maswali kuhusu mchezo ujao.
Sawa. Mmepoteza alama 3 jana. Ligi unaionaje katibu?
Sisi kwetu ligi ni ya kawaida kwa sababu tunaamini walimu wetu tuliowaajiri ni wazuri, wanaweza kupambana, wanaweza kufundisha wachezaji na kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo ligi ni ya kawaida.
Mchezo unaofuata mmejipangaje?
Sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri na sasa hivi akili yetu yote ipo katika mchezo wa tarehe 31 na Singida United au Singida Big Star.
Sawa sawa. Ndugu yangu Abdul Mkenge, una swali? Ulikuwa unasemaje Abdul? Vibali, okay sawa, amekumbusha Abdul Mkenge. Vibali vipi? Vimetoka vyote ama bado kuna ile ngojea ngojea?
Hapana. Kuanzia ile jana mpaka leo vibali vyote vimekamilika. Kwa hiyo Mungu akipenda tarehe 31 wachezaji wetu wote wataonekana. Hakuna tatizo tena.
Vipi, haijawaathiri nyinyi viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa kile ambacho kimetokea jana, haijawaathiri chochote?
Sisi hatujaathirika chochote. Hiyo ni sehemu ya mchezo, lakini pia tulitegemea itatokea hivyo kutokana na ile hali ambayo ilikuja kujitokeza. Kwa hiyo tulijua itatokea hivyo.
Sawa. Unawaambia nini wana KITAYOCSE wote hivi sasa wanavyokusikiliza?
Wasio na wasiwasi, wasio na wasiwasi kwamba sisi tumejipanga. Wao waanze kutuangalia katika mchezo ujao. Kwa haya ya nyuma ishapita, kwa hiyo wasio na hofu kuhusu hilo. Timu yao ni nzuri, usajili ufanyika mzuri, tuna walimu wazuri. Kila kitu kipo vizuri.
Target yenu nini kwenye ligi?
Sisi labda target yetu tunasema kwamba tumekuja ku challenge. Sisi hatujaingia kama underdog. Tumekuja kwa challenge kwamba sisi tupo vizuri. Ndio maana hata usajili wetu ukifuatilia mchezaji mmoja mmoja kutoka timu kubwa na ni wazuri.
Unasikia huko Azam, unaona Azam umeiona jana, Yanga unaiona pia, Simba Sports Club. Vipi hizi timu kubwa hizi haziwatishi?
Sisi hatutishi labda kwa jina, lakini kwa wachezaji ni wa kawaida tu. Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Mimi nikushukuru sana katibu.
Haya, asante.
Natakie maandalizi ya mchezo unaofuata.
Tunashukuru, asante.
Okay, shukrani sana.
Haya, asante.
Kocha magolikipa mkongwe huyu Razaki Siwa, na utakumbuka huko nyuma ameshawahi kufunza timu kubwa kabisa kongwe nchini Young Africans, lakini sasa hivi yuko KITAYOCSE, na nakumbuka jana katika kufungua pazia ligi kuu amekutana na Azam FC, matokeo kama ulivyoyaona, lakini kwao haikuwa nzuri sana. Kocha, kwanza heshima yako.
Shukrani sana bana, namshukuru Mungu sana kwa kutufikisha muda huu. So kitu muhimu ni kumshukuru Mungu na kila analolitoa.
Leo hii uko KITAYOCSE. Kabla hujazungumzia timu ambayo uko hivi sasa, kuna tofauti gani ya kufunza timu KITAYOCSE lakini pia na timu kubwa kama Simba ama Yanga? Na wewe ni mkongwe na mzoefu.
Iko tofauti, kuna tofauti kubwa. Timu kubwa ni kubwa tu, hata ukafanya nini. So ziko tofauti zipo, lakini tu maandalizi ya mpira ni yale yale, lakini kuna utofauti mkubwa sana ambao upo kati ya timu kubwa na timu ndogo.
Changamoto kwa wachezaji wa timu kubwa na hii za kawaida.
Na ndio that is why wachezaji wengi wanaambiwa wakiwa timu ndogo wafanye bidii ili waende timu kubwa, ili makusudi waone kati ya tofauti ya timu kubwa na timu ndogo. So nafikiri kimimi, hata mimi naweza kuambia wachezaji ambao wako kwenye timu ndogo wafanye bidii sana waende kwenye timu kubwa, ili makusudi waone zile tofauti. Hata sisi coaches tunaona kati ya timu kubwa na timu ndogo jinsi ambavyo zinakuwa, especially kwa maandalizi, jinsi ya kuprepare match ziko tofauti.
Jana wakati mnapata taarifa ya kwenda uwanjani, mtakuwa pungufu. Pengine kocha, wakati unapata taarifa ulipokeaje na uliwaza nini kuelekea katika mchezo ambao mnakwenda kucheza na timu ambayo itakuwa imekamilika lakini pia ni bora ile timu?
Kwanza sikuwa na matumaini kama tutakuwa pungufu, nilikuwa na matumaini kama tutakuwa sote, lakini iliyotokea pale imetokea na ndio hali ya football na sheria inafuata. So tulikubali sisi kucheza hata kama tuko pungufu kwa sababu tu maintain sheria, lakini ni kitu cha kuzungumzwa, ni kitu ambacho kingezungumzwa kikasetoliwa vizuri, tukajua jinsi gani ambavyo mechi inaweza andaliwa, lakini ipofikia ilibidi lazima tucheze. Kwa hiyo tukachukua tu hiyo sheria kuwa sisi tucheze. Na football ni kitu kigumu sana. Football sio kitu rahisi. Mtu anaweza kuwa nje huko akaongea vile anavyoweza, jinsi anavyoona, lakini football ni kitu kigumu sana. Especially sisi macoaches ambao tunakaa na wachezaji kutoka mwanzo mpaka mwisho mpaka preparation ya mechi, sio kitu rahisi. Kucheza pungufu from the start sio kitu rahisi. Afadhali mcheze mechi ifikie katikati moja atolewe, ifikie tena katikati moja atolewe, mkibaki wanane mnaweza mka maintain kwa sababu nao pia watakuwa wana kiwango fulani ambacho itakuwa wamechoka. Lakini from the start tuanze watu wanane inakuwa ni ngumu kabisa, sio rahisi kwa sababu wale wako refresh na sisi tuko refresh, lakini problem ni kwamba sisi tuko less, so ni ngumu sana ku maintain.
Na mliambiana nini katika benchi la ufundi wakati mnaona mko nane uwanjani?
Kwanza wachezaji wetu wengi ama wawili ama watatu, kadi zao zilipotoka, kwa programu yetu wengi walikuwa hawaanzi kwa hiyo mechi, lakini kwa sababu kadi zimetoka ilibidi waanze kwa sababu wengi walikuwa na majeraha, wengine walikuwa na malaria. Ni kitu ambacho kilikuwepo, lakini ilikuwa lazima tutimize idadi ya watu ambao wacheze. Kwa hiyo wachezaji wetu kwanza walikuwa na injury, pili kulikuwa na wachezaji ambao wana malaria. Kwa hiyo tuseme pale wenye malaria pale ndio walianza kucheza, lakini wana kama siku mbili tatu hawajacheza kwa sababu hatujafanya nao mazoezi kwa sababu daktari aliwazuia juu ya malaria, lakini kwa sababu sheria ilitokea pale ilibidi sisi tucheze. So kwa muda jinsi ulivyoenda na ile mechi ilikuwa speed, wali collapse, na mpaka sasa hivi bado hawaja kuwa smart kwa sababu wao walikuwa wame lay off zaidi ya 2 to 3 days before the match.
Taarifa inasema kwamba mlinda mlango alikuwa anaumwa na eneo lako hilo. Vipi uliruhusu vipi acheze mlinda mlango wakati alikuwa anaumwa?
Ndio nakwambia sheria ilifikia mahali ambapo lazima tucheze, lakini before kwa kufikia pale ilikuwa ni kitu cha kuzungumzwa na tukaona jinsi gani ambavyo mechi inaweza chukuliwa, labda iahirishwe, labda tucheze siku ya pili, lakini ilipofikia ilikuwa hatuwezi harifu sheria kwa sababu tungevunja sheria labda mengi yangetokea. So ikabidi wale wale wachezaji ambao ni wagonjwa wa maintain ili kusave ile sheria yetu, pengine labda mambo mengi angeweza kutupata KITAYOCSE. So tulijaribu kuifidia ili makusudi tu maintain kulingana na sheria ili wachezaji wetu wacheze hata kama ni wagonjwa.
Vipi, mko tayari kwa mchezo mwingine unaofuata dhidi ya Singida?
Tena bila tatizo, na tutakuwa tuna muda mzuri wa kama wiki mbili before kukutana na Singida. So hata jana tungekuwa kamili, nina imani mashabiki wote ama watu wote wangefurahika. Nafikiri tulicheza wanane, lakini uliona watu wanane tu, lakini tulipata kona, tulipiga shot on target zaidi ya 2. Sasa imagine tungekuwa full, ingekuwaje? So tulikuwa tumejisaiki vizuri sana, lakini mambo yametokea, hayo tunayasahau. Sasa tunajisaiki na mechi ya Singida. Kitu tu mimi nasema mashabiki watulie, yaliyotokea yametokea. Tutasettle na kupanga timu nzuri ambayo itapata matokeo.
Nikushukuru kocha na niwatakie maandalizi mema kwa mchezo unaofuata.
Nashukuru na tuzidi kuwa pamoja zaidi ili tuzidi kusaidiana.
Lakini yaliyotokea tuyasahau. Sasa tuna focus mechi ya Singida.
Asante kocha.
Shukrani.
Ndio mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa na tunazungumza na mlinda mlango wa KITAYOCSE, na uliona jana wakati mchezo ukiendelea alipata tatizo akatoka, lakini walikuwa pungufu kwa maana 8 uwanjani. Asa kipa huyu hapa atueleze kwake hali yake ilikuwaje wakati anaambiwa akacheze na yeye afya yake haikuwa nzuri. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka mkubwa, habari?
Safi. Kwa faida tu wanaokutazama ungewaambia jina lako, lakini pia mazingira yako jana uwanjani ilikuwaje? Kwa sababu ilikuwa ni kitu kigumu, unaumwa Ibrahim Isihaka lakini unaruhusu kwenda kucheza. Karibu.
Kwanza namshukuru Mungu, mimi naitwa Ibrahimu Isihaka.
Ndio.
Kwa mchezo wa jana kupata taarifa kuwa unacheza kwanza ni jambo la kushtuka, kwa sababu la kushtusha, kwa sababu mimi nilikuwa naumwa tena sana, na nadhani hata daktari alinizuia ndani ya siku 2 kufanya mazoezi, lakini kwa sababu niliambiwa imebidi, sikuwa na jinsi, kwa sababu kumbuka hii timu ni ya kwetu tayari na sisi ndo tupo, tunatakiwa tuipambanie. So baada ya kupata hiyo taarifa na mwalimu alinifuata na kuniuliza vipi, utaweza? Nikamwambia nitaweza kwa sababu tayari ilishakuwa haina jinsi. Yeah.
Na nyinyi kama wachezaji, wakati taarifa inakuja mnatakiwa mcheze pungufu watu 8 uwanjani, mlizungumza nini na mlipokeaje? Mlikuwa mko tayari kweli kucheza ama ndo shinikizo tu?
Kama nilivyotangulia kusema awali, ilikuwa ni lazima tucheze. Unajua kitu kikishakuwa na ulazima haina haja ya kuanza kurumbana wala kuanza kuulizana. Inabidi. Ukishaambiwa inabidi, inapaswa wewe usianze kuuliza kwanza. Fanya alafu utauliza baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo ndicho tulichokifanya.
Ninyi wachezaji kwa upande wenu?
Tuliona ni jambo la kushangaza, lakini ilitupasa tufanye hivyo. Kwa hiyo tulipaswa tuingie uwanjani na kucheza, na laiti kama labda isingekuwa ugonjwa wetu, basi tungeweza kumaliza hivyo hivyo mchezo.
Na katika maisha yako labda ya soka kwenye kusakata kabumbu, ushawahi kukutana na hali kama hii ama jana ndio ilikuwa mara yako ya kwanza?
Kucheza na umwa jana ilikuwa mara yangu ya kwanza, ila kucheza na injury labda ningesema, labda ningekuwa na injury ningesema sio mara ya kwanza, kwa sababu maumivu ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini kucheza huku unaumwa kwa mara yangu ya kwanza ilikuwa ni jana, na ndio maana mchezo ulinishinda. Yeah.
Na vipi unaizungumziaje ligi kwa ujumla, ndio mmeanza hivyo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu tupo kwenye ligi, ila pia tumeanza vibaya. Lakini mbele tutajipanga, kwa sababu wanasema mwanzo mbaya si mwisho mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo tulipoteleza, najua tutajipanga na tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba tu mashabiki watuwie radhi kwa kilichotokea. Nadhani hakikukusudiwa kabisa. Kwa hiyo tutawapa furaha mashabiki wetu, waendelee kutuamini na sisi tutawapa kile ambacho wanakitarajia kutoka kwetu.
Na wakati mnakwenda kukutana na Azam, wewe labda pengine ni mchezaji gani ambaye ulikuwa unamfikiria sana kwamba leo hii huyu anaweza kaenda kunipa wakati mgumu sana?
Wachezaji wote 11, wote 11 ni watu ambao nilikuwa nawafikiria. Kwa sababu huwezi kusema mimi namfikiria mtu mmoja, hapana. Kwa sababu ule ni mpira na mpira unachezwa na wachezaji 11. So nilikuwa ninaenda nawafikiria wote, na nilikuwa pia niko katika hali ambayo najiuliza ni vipi tunaweza tukawakabili na sisi tulivyo vile.
Ndio.
Yep.
Faisal amefunga magoli matatu, ametoka na hat-trick. Ni rahisi au kwa sababu mlikuwa wachache?
Kwanza nimpe hongera kwa kupata hat-trick, lakini si kazi rahisi. Si kazi rahisi kwa watu 8 kusema tunaweza kuwazuia. Kwa sababu ukiacha kuwa kusema ni watu 8, tuseme walikuwa ni watu 6 uwanjani na wagonjwa wawili ambaye ni mimi na mwenzangu. So kwanza nimpe tu hongera kwa sababu kufunga pia ni bahati. Kuna watu wanakosa mpaka kwenye moja.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kuwa tutajipanga vizuri na halitojirudia hilo. Hatutoruhusu tena mambo kama hayo yatokee.
Na ikitokea mnaambiwa mrudiane, mko tayari kurudiana na Azam?
Nadhani mimi ningekuwa ni mzima mpaka sasa ningesema sasa hivi turudiane nao.
Ila najua kwa sababu kila kitu kimekamilika, nasema sasa hata sasa hivi turudiane nao. Ndio.
Sawa. Na mnajipangaje kuelekea katika mchezo unaofuata sasa dhidi ya Singida?
Sisi kama wachezaji nadhani tutasikiliza benchi la ufundi, tutafanya mazoezi kwa bidii, tutaendelea kujipanga vizuri zaidi. Si kwamba tumepoteza kwa sababu hatukuwa vizuri, tumepoteza kwa sababu tulikuwa wachache na pia tulikuwa kama hivyo wagonjwa wengine. Ya, kwa hiyo siwezi kusema kuwa benchi la ufundi lijafanya kazi yake kwamba tutaanza upya kujipanga. Hapana. Nadhani sisi tutakuwa na muendelezo tu. Na muendelezo tu, ila Mwenyezi Mungu tunamuomba tuweze kutujalia matokeo mazuri huko mbele.
Poleni, lakini pia niwatakie maandalizi ya mchezo unaofuata.
Asante, nashukuru sana kaka.
Shukrani sana.
Asante pia.